Sharti la tatu, al-iqla'u ani dhambi, unatakiwa ujing'oe na ujiondoe kwenye lile dhambi ambalo umeamua kutubia mbele ya nani? Allah jalla fi ula. Kama wewe ni mzinifu Sheikh, watakiwa uache zinaa moja kwa moja. Mtanisamehe kwa haya nitakayoongea, kwa sababu yanatia uchungu na ambayo twayafanya ni sisi Waislamu. Leo hapa kuna watu ambao kwamba walikuwa wanaishi na vimada, walikuwa wanaishi na mahawara, walikuwa wanaishi na wanawake ambao ni wa mpango wa kando. Ramadhani ilipokuwa imekaribia, waliagana yeye na yule mpango wake wa kando, akamwambia, si unajua mwezi mtukufu waingia, sasa nataka kuwa karibu sana na Mungu wangu, naomba kwa sasa mimi na wewe tuwe mbalimbali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati huo mwezi mzima Ramadhani wametengana na yule mwanamke, hawaonani, hata simu akipigiwa haipokei. Liajli madha? Liannahu huwa fi shahri Ramadhana, kwa sababu yuko ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Hii inamaanisha wazi ya kwamba wewe unaamini Mungu yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, lakini Ramadhani ikimalizika Mungu hayuko. Si ndio maana yake hiyo? Hayuko Mungu wakati huo. Na huu ni mtihani mzito ambao tupo nao. Kwa hiyo kama wewe una dhambi la zinaa, la kula riba, la kusengenya, dhambi aina yoyote ambalo ulikuwa upo ndani unalifanya, basi lile dhambi unatakiwa ujiondoe moja kwa moja. Tumeelewana Kiswahili eh? Naam. Fala yasihu, wala haifai an yadda'i al-abdu tauba, adai mwanadamu huwa anafanya tauba, wa huwa muqimun ala maasiyatihi, lakini bado amesimama imara juu ya maasi aliyokuwa nayo, kwa sababu kuna wengine mpaka sasa wako nao majumbani. Kisha alafu utasikia maswali mwezi wa Ramadhani yanaulizwa, shekhe, mfano nina kimada nyumbani, sina mke, na ajua wazi shekhe, watu washenzi sana shekhe. Swali anamuuliza shekhe, yani anatetea zinaa shekhe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shekhe, sasa nina msichana pale nyumbani ndo anayenipikia, ndio anayenifulia, kunisafishia nyumba, sina wajua ni mwezi wa Ramadhani, ndio nafahamu. Sasa swali lako, swali langu, je, Ramadhani yangu yakubalika? Mshenzi mkubwa wewe. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati mmoja alikuja kijana anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, nihalalishie zinaa. Wasemaje wakati huo? Ndio nimekaa hapa alafu mtu anaingia from nowhere, simjui anatokea wapi, alafu ananiambia shekhe, naomba unihalalishie zinaa. Yaani yeye kuzini kwake iwe halali. Maswahaba ridwanullahi alaihim nini walifanya shekhe? Waliingiwa na jazba, wakaingiwa na nini? Na tafrani katika mioyo yao. Vipi anamkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume akuhalalishie zinaa tena? Mtume akamwambia, hebu tulieni. Nafikiri kila mmoja anafahamu innahu rahmatan lil alamin, Mtume ni rehma kwa walimwengu wote. Akamwambia hebu tulieni. Haya, kijana kazungumza vizuri, nataka unihalalishie zinaa ya Rasulullah. Allahu akbar. Mtume akamuuliza, atardha li ummik, je, unaridhia mamako aziniwe? Faqala la, sema hapana. Atardha li ukhtik, unaridhika dadako aziniwe? La, hapana. Atardha li khalatik, unaridhika shangazi yako aziniwe? Hapana ya Rasulullah. Ikaenda namna hiyo mpaka Mtume akamwambia, kama ilivyo wewe hutaki watu wako wafanyiwe, hata wale unaowafanyia watu wao hawataki wafanyiwe kitu unachofanya. Kisha Mtume akamwombea dua. Baada dhalika, yule bwana akaachana na habari za nini? Za zinaa. Sasa leo kuna watu hapa bado wanatubia kwa Allah jalla fi ula, lakini ndani ya majumba yao hao hao wanawake wako shekhe. Na kuna wengine wametorosha mabinti za watu kabisa. Mabinti wanatafutwa shekhe, hawaonekani makwao, chuma kimekaza ndani ya nyumba. Usitoke, utachongea shekhe.
Na Ramadhani hii fedheha, Sheikh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu yangu katika iman, sharti la tatu la tauba, unatakiwa ujiondoe katika yale maasi, na wala haitofaa wewe unadai unatubia kwa Allah alafu bado upo ndani ya dhambi kama hiyo unayoifanya.